Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, karibu tena katika kipindi chetu. Leo hii tena tunaendelea na somo lingine, Search and Rescue or Mass Rescue Operation. Hasa Mass Rescue Operation ni kitu gani? Angalia kipindi chetu chote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Habari ya asubuhi wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Leo tumekuja na mada tofauti kidogo, lakini ni mada muhimu sana kwa wananchi, kwa nchi na kwa watumiaji wa usafiri wa majini. Tumekuja na issue ya search and rescue, lakini tuta concentrate kwenye mass rescue operation. Mass rescue operation maana yake ni uokoaji wa idadi kubwa ya watu. Uokoaji wa idadi kubwa ya watu ndani ya muda mfupi iwezekanavyo kutoka katika janga ambalo limewakumba. Katika mass rescue operation generally tuna aina mbalimbali ya disasters. Kwa sababu mass rescue operation inatokana na disasters. Majanga. The disaster of course ndio zinazaa distress. Hizi disasters zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna naturals, vitu yale majanga ya asili naturals, kama earthquake, tetemeko la ardhi, kama floods ambayo inatokana na mvua kubwa, kama volcano, kama tropical revolving storms, vimbunga na kadhalika, vitu ambavyo si mtu anasababisha, vitu ambavyo ni natural au tunasema God acts, ni vitu vile ambavyo binadamu huwezi kuvizuia au huwezi kuvisababisha. Ni aina mojawapo ya disasters. Lakini kuna aina ya pili, man-made, vinavyotokana na wanadamu. Mfano collision, kugongana vyombo. Hii ni wanadamu. Mtu fulani kafanya uzembe, labda vyombo viko katika reciprocal course, wewe unakwenda hivi na mwenzio anakwenda hivi. Sheria inakutaka kila mmoja aote course to starboard ili apite well clear against the other. Wewe hukufanya hivyo, ukasababisha collision. Sasa hii huwezi kusema ni God act, hiyo ni man-made, ni wewe mwenyewe kutake action. Fire, moto, most of the time ni man-made. Mfano careless smoking, mtu anavuta sigara kizembe au ana smoke maeneo ambayo ni prohibited akasababisha moto, huwezi kusema ile ni God act. Ni mtu fulani kafanya uzembe, au kifaa hakikuwa maintained, hakikuwa greased, hakikuwa na oil, kikapata overheating kikasababisha moto. Hiyo ni vitu ambavyo binadamu mwenyewe anavisababisha. Kwa hiyo katika hizi disasters zote inapelekea kupoteza maisha ya watu, kwa sababu hata kama meli ikigongana, kama humu na humu kuna watu, maana yake watapoteza maisha massively, watakuwa wengi. Lakini kuna grounding, labda mtu ameground meli, hii nayo ni man made. Wewe ulikuwa na navigate, labda kiutaratibu umechora mwenyewe kwenye chati yako, na hapa kuna waypoint, waypoint 1, kuna waypoint 2 hapa, kuna waypoint 3 pale. Why did you alter course? Kwa sababu otherwise you could just go straight. Kwa nini ulialter course? Maana yake you are trying to avoid something around here. You are trying to avoid something around here. Sasa wewe badala ya kualter course, na hapa pia ulikuwa na avoid kitu, badala ya kualter course sehemu hii, wewe ukaamua kunyooka, ukaenda ukapanda hiki ulichokikwepa hapa au hapa, utasema ni God act? Maana yake ni man made. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinasababishwa na sisi wenyewe wanadamu. Lakini cha tatu sasa ni hybrid. Hybrid maana yake a combination of the two. Kinaweza kikaanza na natural, lakini sasa handling yake ambayo sasa man mwenyewe binadamu aweze kuhandle, akawa na poor handling ikasababisha disaster. Mfano TRS, tropical revolving storms, vimbunga. Kuna warnings huwa zinatolewa warnings kwamba jamani, mfano kama saizi tumepewa warning ya tsunami, lakini mtu bado anakaa labda kwenye mabonde, au tumepewa warning ya kimbunga kwamba kitakuwa kuna kimbunga Mauritius au Madagascar, na wewe una cause ya kwenda maeneo yale na umeshatahadharishwa kabisa kwamba kuna kimbunga, ukaenda alafu ukaenda ukakutana nacho. Kile kitendo cha kwenda bila kuwa na tahadhari wakati umeshafahamishwa, maana yake umeweka negligence. Kile utapata natural disaster, utakutana nayo kimbunga, lakini umekutana nacho kwa sababu wewe kutake precaution. Kwa hiyo combination ya wewe kufanya uzembe ndio ile natural ukasababisha ikuletea matatizo. Kwa hiyo hybrid ni mchanganyiko ya natural pamoja na man-made. Sasa hizi ni disasters. Kwa hiyo tunaposema mass rescue si baharini tu. Hizi mass kama tulivyotaja hapa, unaweza kukuta earthquake imetokea sehemu, majumba mitetemeko, lile nyumba zinaanguka, watu wanatakiwa kwa rescue. Inaweza kuwa ni mafuriko.
Kama unasikia Mvomero huko na sehemu zingine watu wanataka rescue, na Msumbiji alitokea, inaweza kuwa volcano, inaweza kuwa kimbunga, it can be anything. Na vitu vyote vinahitaji maisha ya watu yaokolewe ndani ya muda mfupi iwezekanavyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinataka nini? Vinataka contingency. Ina maana sisi wenyewe tuwe tuna maandalizi. Mass rescue operations naturally hizi ni very rare, hazitokei mara kwa mara, lakini kwa maana ya kuwa rare maana yake ni low probability, kwa sababu hazitokei mara kwa mara, lakini ni high consequence, high consequence events. Hazitokei mara kwa mara, lakini ni high consequence events. Na kwa sababu hazitokei mara kwa mara, kinachotokea ni nini? Kunakuwa kuna lack of awareness to the community. Wanakuwa watu hawajui. Unajua kitu kinachotokea mara kwa mara watu ndio wanakuwa wanakifahamu. Lakini hii unakuta ukiangalia mfano gap ya MV Bukoba 1996 mpaka kuja kutokea Spice Islander 2011, kuna miaka mingapi hapo katikati? Kwa hiyo unakuta inaweka kama laxity fulani, watu kujisahau, kwa sababu ni rare, hazitokei mara kwa mara. Kwa maana hiyo ni low probability, sio kitu cha kuweza kutokea mara kwa mara, lakini ni high consequence. Inapotokea ile moja, maisha ya watu 600, maisha ya watu 1000, maisha ya watu 1500, maisha ya watu 2000. Kama makruzi mengine yanabeba mpaka 10,000 pax. Kwa hiyo sasa likizama mara moja lile, watu 10,000 wamepotea. Kwa hiyo ni low consequence na ni low probability, lakini ni high consequence. Maana yake kwamba impact yake ni kubwa. Sasa kutokana kwamba havitokei mara kwa mara, vinasababisha kuwa kuna lack of awareness to the society or community. Watu wanakuwa hawajui, hata hao search and rescue teams zenyewe unakuta wanakaa mpaka wanajisahau, especially kama wafanyi mazoezi ya mara kwa mara. Na kwa maana hiyo hiyo pia inapelekea kufanya kuwe kuna inadequacy of hizo MRO au SAR capabilities, mass rescue operation au search and rescue operations capabilities. Ina maana ule uwezo, vifaa na uwezo wa kukabiliana na haya vinakuwa always inadequate, vinakuwa vitoshelezi, vitu hivyo vitokei mara kwa mara. Kwa hiyo inapelekea sasa hivi hata ukiuliza kama search and rescue units tunazo nyingi ni za kuunga unga, ina maana tutumie taasisi nyingine itusaidie, tutumie labda jeshi au tutumie polisi, lakini tutaona kule mbele, kwa sababu kuna kipengele chake, hatuna zile designated search and rescue units, kwamba mtu akija hata ataviona vimeandikwa kwa sababu ni search and rescue unit ya. Unaona, kwa sababu vitu hivi havitokei mara kwa mara. Na kwa maana hiyo sasa, kwa sababu havitokei mara kwa mara, inabidi tuwe tuna kama taifa au taasisi za umma zi agree on, yani zikubaliane namna ya kutumia resources za taasisi nyingine. We have to agree on using the resources of another organizations au companies. Mfano kama TPA wana zile boti zao kama ulinzi, si ulinzi moja nini, tu communicate nao angalau tutumie, kama jeshi wanaweza kutusaidia kachombo si nini. Kwa hiyo tunabidi kwa sababu ya hiyo inadequacy, we have to agree on use of other organizations resources au agree on use of resources from other organizations, from other organizations au other companies, organizations or companies, tunatumia vifaa vyao, mfano Navy na kadhalika. Lakini pia kutegemea zile fleet zinazopita, zile meli zinazopita lile eneo, pia tunaweza tukacommunicate. Mfano alivyo, kuna kipindi fulani ilitokea kuna yacht moja ya jamaa alitoka peke yake yacht club akawa akielekea Komoro kwa maelezo yake, lakini alipofika eneo la Songosongo akakutana na dhoruba ambayo ilipelekea chombo chake sasa kikawa kwenye hatari, kikazimika na kaa kiwezi kuendelea na safari yoyote. Lakini kilichofanyika, MRCC wakacommunicate na meli ilikuwa inapita pale car carrier. Sasa car carrier ina freeboard kubwa, haiwezi kumchukua, lakini ili hang around pale kuendelea ku transmit, kuelezea status ya yule mtu, na ikapita bulk carrier. Sasa bulk carrier kwa sababu iko loaded, ina maana ina freeboard ndogo, ikishakuwa imepakia mzigo inakuwa iko chini chini, ile ndio iliyomfanyia rescue. Kwa hiyo resource iliyotumika ni ile shipping fleet iliyopita eneo hilo. Kwa hiyo sometimes we have to depend on the shipping fleet passing around that area. Tuna communicate naye, naye anatusaidia katika kufanya hivyo. Kwa hiyo hapa tuko tunajaribu kama kufafanua kwamba tunaposema tu mass rescue operation ni aina fulani ya search and rescue, lakini ina involve watu wengi, lakini watu wengi wale waokolewe ndani ya muda mfupi iwezekanavyo. Sasa hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza kama definition.
Lakini sehemu ya pili kuna kitu kinaitwa legislations, sheria hizi and policies. Masuala ya search and rescue yako governed na SOLAS, ndio sheria mama SOLAS 1974 chapter 5 regulation 33, hii pamoja na SAR Convention, Search and Rescue Convention ya 1979. Hivi vitu ndio vinataka nchi kama nchi establish search and rescue system. Establish search and rescue system, lakini SOLAS hii regulation hiyo tuliyotaja inamtaka kapteni wa meli yoyote inayopita eneo ambalo lina distress, lina chombo kiko katika distress au watu wako katika distress, whether ni ndege imeanguka au boti au nani, a proceed with full speed to render such assistance, lakini provided it is safe and practicable to do so. Search and rescue wakati mwingine mtu halazimishwi, kwa sababu mfano walioko kwenye distress ni ya moto, chombo meli inaungua, alafu meli yako wewe ambayo inapita pale ni tanka limepakia mogas, tanka limepakia petroli. Do you think it is wise to take your tanker close to a burning ship? Manake sheria za kutoa msaada zinasema hivi, yule rescuer atoe msaada, yule rescuer asiishie kuwa na yeye distressed, asaidie lakini asiishie na yeye kuwa distressed. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sheria hizi mbili tumetaja hapo, SOLAS chapter 5 regulation 33 inakutaka as a master uproceed with the full speed kwenda kurender assistance, lakini imekupa na condition, provided it is safe and practicable to do so. Safe kwa maana ya usalama, lakini practicable. For example, wewe uko hapa Cape Verde au and the incident Eastern Madagascar, unadhani wewe una responsibility ya kuja kutoa msaada hapa hata kama umepokea? Tukio wewe uko huku West Africa, tukio limetokea East Madagascar. Do you think wewe kuna kilomita ngapi za kutoka hapa mpaka uje ufike huku? Maanake hapa mpaka Cape Town kuna 4700 na hapa mpaka hapa sisi ziko ngapi? Tukuta maybe 6000 plus kutokea huku mpaka huku. Wewe hizo muda utakao tumesema msaada ufike within shortest possible time. Sasa wewe kutoka huku kuna maili 6000 na mpaka kufika hapa. Itakuwa ni shortest possible time hiyo? Never. Kwa hiyo ndio maana ikasema it is safe and practicable. Safe kwa maana ya kwamba this is what tanker ship and na hii chombo ambayo kiko kwenye distress kinawaka moto, it's on fire. Na wewe umepokea more gas. Hata kama umepokea diesel, as long as it's a tanker, you cannot come closer na chombo ambacho kinawaka moto, kwa sababu sasa utakuwa badala ya wewe mwenyewe utaishia kwenye major disaster. Kwa hiyo ndio maana nasema, kwa hiyo yule rescuer asiishie kwenye tatizo. Ndio maana kwa hiyo sasa katika legislation hiyo tumeelekezwa kwamba a master should proceed with the full speed to render such assistance to distressed vessel personnel, katika kama ni majini au wherever. Lakini pia serikali au nchi ziandae search and rescue system, ndio zinavyotueleza hizi sheria, ziandae search and rescue system ya kuweza kumeet mazingira yao. Lakini hizo search and rescue system lazima ziwe nini? Ziwe flexible kukubali regional na international. Kwa maana ya kwamba regional ni ile ya eneo, mfano East Africa. Hiyo ni regional, East Africa au South Africa mkatimu nao, hiyo ni regional. Lakini international mnaweza mkatimu na manchi mengine ya Marekani, Ulaya na kadhalika. Lakini na local humo ndani, humo local pia. Mfano hapa Tanzania ukiangalia masuala ya distress, tuna DMD, hii iko chini ofisi ya Waziri Mkuu, Disaster Management iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tuna MRCC, hii iko chini ya TASAC. Hii ni Prime Minister, hii iko chini ya TASAC. Lakini kuna Fire and Rescue. Fire and Rescue hawa wanajitegemea. Lakini kuna ARCC ya airport iko chini ya TCAA. Sasa unaona hiyo combination. Sasa hawa wana search and rescue system yao, yani mfumo ule wa disaster management. How do they manage disasters? Wana mfumo wao, wana miongozo yao. MRCC ya TASAC ina miongozo yake. Fire and Rescue wana miongozo yao. Of course wanadili wako airports, lakini hata hapa bandarini huwa wapo, hata kwenye ports wapo. Lakini wako na kwenye cities, ndio maana tuna ile ya mamlaka ya nani ya zimamoto ya mjini pale. Na tunao TCAA. Na bado sasa tunatakiwa kuwa na nini? JRCC, Joint Rescue Coordination Center. Unaona joint sasa manake tuunganishe hizi efforts. Sasa kutokana na mfumo huu Mara nyingi ndio maana unaona kwa nchini kwetu ikitokea disaster watu wamekuwa wakilaumu kwenye TV, kuna ucheleweshaji, lakini ucheleweshaji unakuja na nini? Nani aanze kufanya kitu gani? Huyu ikitokea majini mwenyewe automatically anajiona yuko responsible MRCC ku coordinate, lakini anamcoordinate nani? Anamcoordinate nani? Unaona? Huyu kinchi kisera anaona yeye disaster zote ziko chini yake, lakini ana expertise ya baharini, ana expertise ya masuala ya anga, ana expertise afadhali ya moto kidogo, kwa sababu watu wa fire wana link sana na DMD hapo. Unaona? Kwa sasa unakuta ikitokea tukio, huyu labda ofisi ya waziri mkuu, labda MRCC, labda na MRCC hujue hana vyombo, hana search units, search and rescue units hana, wala hawa hawana search and rescue units. Unaona? Wala hawa hawana search and rescue units. Sana sana tutegemea ndege za kuomba za polisi au za wapi. Unaona? Na hata hawa wenyewe search and rescue unit hawana. Wana magari ya kuzimia moto tu. Kwa hiyo unakuta coordination inafikia hatua inakuwa nini? Kwa hiyo ndio maana tukasema katika legislation pale to establish regulations zetu vizuri, regulations pamoja na policies zikae ziseme vizuri in black and white, regulations and policies. Hizi SAR regulations na policies regarding hiyo SAR au nini, lakini hii inakuwa ni sub policy. Search and rescue nani policy inakuwa ni sub policy ndani ya, yani kule ndani ya National Maritime Transport Policy kanatakiwa katajwe pia kwamba katika sisi kama nchi tutasaidia katika masuala ya search and rescue na hivi na hivi, inataja kama statement. Alafu sasa kunakuwa kuna policy yake, search and rescue policy, ili iweze kueleza vizuri nani anahusika na nani, na mtu anapopata information for the first time amwasiliane na nani. Tumeona Precision Air ilivyoanguka kule Bukoba, uliona ile coordination ilivyokuwa. Yaani unaona bado tuna gap kubwa, na ndio maana tukaona umuhimu wa hii topic at least tuzungumze, ili hizi taasisi zione namna gani zinaweza zika merge zile efforts, zione jinsi ambavyo inaweza ikasaidia. Lakini baada ya kuwa tumetaja hizi legislations, legislation maana ni masuala ya sheria kwa maana regulations, lakini pia Merchant Shipping Act pia ya 2003 ndio sheria mama ya masuala ya bahari, pia nayo inataja masuala haya ya search. Ni jambo ambalo liko kisheria, sio jambo tu la kutoka kichwani, liko kisheria kimataifa, na ndio maana ICAO, shirika la masuala ya anga, pamoja na IMO, haya yakaandaa zile IAMSAR manuals, International Aeronautical and Maritime Search and Rescue Manuals, ambazo ziko volume 3, volume 1 up to volume 3. Kuna volume 1 ambayo ni ya masuala ya management, organization management. Kuna volume 2 masuala ya search and rescue coordination, na volume 3 masuala ya mobile facilities. Ina maana volume 3 inatakiwa iwe on board kwenye meli au kwenye ndege wawe nayo, kwa sababu ile inamhusu huyo mwenye chombo, akipatwa distress yeye anajisaidiaje, ana communicate vipi, anajisaidiaje. Lakini volume 1 and 2 hizo ziko upande wa management ya masuala ya search and rescue kwa maana ya ashore. Kwa hiyo sasa waliweka hivi vitu ni sheria hizi, ni taratibu hizi, of course ni taratibu za kuonyesha how do you proceed ili kuweza ku minimize ile transit time. Ndio wanachokusudia transit time, ina maana kutoka pale ambapo vifaa vyenu vipo kwenda mpaka eneo la tukio. Hivi ndio vimeweka ili muweze kurahisisha hiyo nini na nini na nini na nini kifanyike. Okay, baada ya kujua hizo legislations, what objective ya mass rescue operations au search and rescue kwa ujumla ni kutoa msaada kwa watu ambao wako katika distress ndani ya muda mdogo, lakini with the priority ya saving life. Priority 1 ni kusave life, saving life. Priority 2, environmental protection, na tatu, protection of property. Protection of property, mali kama meli yenyewe au anything. Kwa hiyo huu ndio kipaumbele, ndio objective, kuokoa maisha ya watu ndani ya muda mfupi iwezekanavyo, lakini kwa priority ya kuokoa maisha kwanza, sio kuokoa meli kwanza au mali, alafu pili kulinda mazingira, how wanaweza waka protect ile marine environment au whatever the environment, lakini tatu sasa ndo mali ifate. Hii ndio objective ya masuala ya search and rescue, ambayo sasa mwokozi yoyote aende na kichwa cha habari hicho. Then after the objective tunasema ili sasa kufikia hiyo Kufikia effective, ili kuweza kufanya kueffect vizuri ili zoezi liweze kwenda kwa kasi nzuri. Kwanza tunahitaji effective communication. Kwa successful, tunasema successful SAR au MRO, yes, search and rescue au mass rescue operation inategemea, depends on one, effective communication. Effective communication and information received. Information received. Sasa kwenye information received ndio muhimu zaidi, kwa sababu hii effective communication maana yake ni two way traffic kama tulivyozungumza the other time. Mtu anazungumza, lakini kuna kusend, kutransmit, kureceive na feedback. Unaona? Hii effective communication. Lakini sasa information received, tukisema kwenye information received tunakusudia moja, kwanza utajua position ndio muhimu sana. Huwezi wewe kama hujui position, where are you going to search? Kwa hiyo utajua kwanza position kwenye effective, kwenye hiyo information sent. Na hii position maana yake tuweze kuestablish nini? Tuweze kuestablish DP. DP ni datum position, sio DP mtu atasema labda deputy principal. Maana yake unajua hizi vifupi, ndio maana tunasema professionalism ya kila eneo ina maana yake, kwa sababu kwenye search and rescue wanatumia sana vifupi. Unaona delta papa maana yake ni hiyo datum position. Datum position. Sasa datum position ni kitu gani? Ni ile position kile chombo kilitransmit kwa mara ya mwisho. Mara ya mwisho kilikuwa position gani? Kilikuwa abeam Mafia. Hiyo ndio datum position. Kwa hiyo hata mnapokuja ku establish zile search patterns zenu, mtaanzia kwenye hiyo, then mnaendelea mnatanuka mpaka eneo ambalo mtasema sasa hapa kama hata ka drift itakuwa masaa haya haitakiwa tumuone eneo hili, basi huyo atakuwa kazama. Unaona? Kwa hiyo mpate hiyo. Lakini pili, mpate nature of distress. Nature of distress. Why? Because it can be, inaweza kuwa ile distress ni moto na wewe una tenka. Unaona? Lazima ujue ni distress gani huyu mtu anayo. Labda piracy. Na watu kule wana RPG. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue nature of distress, au ni cyclone au ni nini. Lakini pia itakusaidia kujua hata namba ya hao watu, number of personnel on board. Itakusaidia yule atatransmit ataja. Lakini pia itakusaidia kujua weather condition. Hizo information. Sasa kwa sababu weather condition is very important, kwa sababu itakupa wewe mwongozo utumie search and rescue unit gani. For example, helicopter, ukifika tu wind force 6 huwezi ipeleka helicopter, ita crash, upepo ule mkubwa. Lakini kuna range pia. Helicopter iko handicapped na fuel tanks. Kile kitu kama kikishakuwa mbali, kikizidi 200 miles, huwezi ipeleka helicopter kwa sababu atakwenda mafuta yanaweza kumwishia wakati wa kurudi. Na hawezi kwenda tu hivi na kurudi. Si anatakiwa aende afike azunguke aokoe na kurudi. Ule muda anao hang na nini? Kwenye kurudi ata crash somewhere. Tutasema tunakule kama tulivyosema, mtu yeyote ambaye ni muhimu zaidi kwenye search and rescue operations ni rescuer. Muokozi mwenyewe ndio muhimu sana. Kwa sababu yeye ndio anaweza kuokoa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo akipotea maisha yake yeye, umepoteza maisha ya watu wengi. Kwa hiyo kujua weather condition is very important. Ukienda kule na wakati kuna kimbunga, wewe mwenyewe rescue unaenda kuishia kwenye kimbunga na inakuwa haiwezi kukusaidia sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua information kama hizo, kwa sababu zitakusaidia wewe katika kufanya lile zoezi liende effectively. Baada ya effective communication kuna post accident analysis. Mfano tulikutwa na MV Bukoba, tukakutwa na Skadit na zingine. Tuna analyze kwamba wale wenzetu, mfano labda chombo kilikuwa kina watu 800, lakini labda waliookolewa salama walikuwa labda 60 au 100. Tunajiuliza kwa nini wengi walipoteza maisha zaidi kuliko waliookolewa? Kwa sababu lengo la search and rescue uokoe watu wote, na ikipotea wamepoteza maisha basi iwe minute number, iwe namba ndogo sana. Lakini kwa nini matukio ya kwetu yana cost maisha ya watu wengi and we end up recovering bodies? Maana kuna rescuing na kuna recovery. Rescuing ni kuokoa watu walio hai, recovery ni kuopoa miili ya watu waliokufa. Sasa why are we recovering more than rescuing? Kwa hiyo hiyo tunasema post accident au post accident or incident analysis ni muhimu, inawasaidia katika kufanya effective search and rescue, kwa sababu kama wale wenzenu walikwamishwa na vifaa duni, then you need to have improved gears. Kama walikwamishwa labda na coordination, then you need to have a proper coordination. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Ni vya muhimu sana kuweza kuvipitia. Lakini pia kuna initial action taken. Initial action taken. Mara nyingi inapotokea tukio, ukichukua action ambayo ni wrong action, wewe mwenyewe umeshakuwa chanzo cha kuharibu lile zoezi lote. Kwa hiyo ile initial action, and this has to be within 5 minutes. Hii inatakiwa iwe within 5 minutes. Yaani unapopata tu ile taarifa, basi within 5 minutes huo umeisha take initial action. Na initial action including what? Communication, kama tulivyozungumza mwanzo. Uanze communicate, uanze coordinate, within 5 minutes uwe umeanza hilo zoezi. Lakini kingine, speed with which initial action is taken. Hapa initial action, lakini unaichukua kwa haraka gani? Initial action kama umechukua masaa 3. Unaona eh? Kwa hiyo speed with which initial action is taken, ambayo tumesema it is recommended within 5 minutes mwe mmeshaanza initial communication including kuwasiliana kadhalika. Na effective response sasa, effective response inategemea items zifuatazo. Inategemea well planned and closely coordinated large action. Well planned and closely coordinated large scale action, kwa sababu unahusu watu wengi. Kama mnachukua ka action ka kuhandle issue ndogo na wewe unaenda kwenye mass rescue, itakuwa haijaleta maana iliyo. Kwa hiyo well planned and closely coordinated large scale action. You need to have a plan. Mna plan namna gani mtafanya? Maana katika plan tutaona kule mbele kwenye search and rescue operations, zile stages zake. Mojawapo iko hiyo planning. Lakini planning tunakusudia nini? Zile search and rescue patterns. Mtatumia search and rescue pattern gani? Kuna pattern za aina tofauti tofauti. Lakini next ni kutumia resources from multiple sources. Hiyo use resources from multiple sources or organizations. Sisi hapa katika nchi yetu TASAC hana search and rescue units, hana vifaa vyake mwenyewe, wala DMD hawana boti za kuokolea watu, wala wazima moto hawana boti za kuokolea watu. Tunategemea huruma ya Police Marine, boti zao kama ziko sawa, na jeshi. Lakini sasa tunakuwa tunakutana na changamoto kwa sababu chain of command ya kijeshi iko tofauti na uraia. Jeshini huwezi kujitolea tu kitu, na ile bureaucracy iliyopo wala sio kama bureaucracy kwamba ni wakatili hawataki kuokoa watu, no, isipokuwa vifaa vya kijeshi ukimruhusu tukio mtu anatoka nacho, si mwisho wa siku utakuja kukuta nchi iko mahali pabaya. Kwa hiyo lazima ile amri iende imkute CDF, ishuke mpaka tena chini, kama ni polisi hivyo iende mpaka imkute IGP. Na ndio maana hii tukio tulikutana na changamoto hii kwenye uokozi wa Zuhura tu ilipokwama pale Kimbiji, ilikuwa ikienda Komoro ikapata matatizo baharini, jamaa akageuza kwenye kurudi ikanywa maji sasa, kwa sababu kana mawimbi yanaingia kwa nyuma, ikanywa maji sasa, ikawa inaelekea kuzama. Kunywa maji kule kukapelekea engine kuzima na generators na kila kitu. Kwa hiyo ikabakia inasukumwa na wave action. Kwa hiyo ikasukumwa na mawimbi mpaka ikafika Kimbiji, ndio ikaganda kwenye mwamba. Lakini taarifa ilitolewa, walitoa wale watu tangu ilikuwa 1900 hours nadhani, lakini helicopter ya mfano kama ya siku kama ya leo, helicopter ya polisi ilikuja kesho yake saa 5:30 asubuhi. Ukicheki hapa kuna masaa zaidi ya 16. Kama kuzama wale watu wangekuta wameshazama. Lakini ilikuwa ni hiyo hiyo, huyu unampigia huyu, mara huyu umpati, mara yule unampata, ukimpata na huyu hawezi kufanya mpaka apate amri ya yule. Unaona? Kwa hiyo sasa hiyo ilipelekea. Kwa hiyo sasa sisi tunasema use resources from multiple sources or organizations. Jeshi wanacho kaombe, TPA wanacho kaombe, Marine Police wanacho kaombe, kwa sababu kuna baadhi ya taasisi zina bureaucracy na hizo bureaucracy ni za muhimu kwa sababu ya kiusalama. Unaona? Huwezi kuruhusu tu kienyeji, manake unaweza kukuta yawezekana inaenda kutumika vibaya. Ili successful search and rescue operation depends on effective communication and information received. Tumesema effective communication maana yake communication ni two way traffic, unatuma, anapokea na anatoa feedback. Lakini tukasema information received, yale maelezo unayoyapata for the first time. Maana yake ukiambiwa bana meli imetoboka na inakunywa maji kwa kasi, maana yake na wewe lazima uende kwa haraka. Kwa hiyo ni vitu kama au kuna oil spillage, inawezekana meli zimegongana Alafu zikasababisha a massive pollution. Na massive pollution mara nyingi huwa very likely ikafata moto. Sasa ikitokea moto, moto utakuwa unatembea kwenye maji kwa sababu mafuta ni mepesi, yanakaa juu ya maji. Kwa hiyo sasa wewe ukipata zile information kwa mapema, maana yake unasema hapa tutumie labda ya anga, kwa sababu yule anaweza kujitetea yuko juu kuliko na wewe ukaenda ukajikuta uko engulfed na mafuta na moto ukakufuatia. Kwa hiyo hilo ni moja wapo. Lakini pia post accident or incident analysis, mfano tumekutwa na matokeo ya Scadic, MV Bukoba, MV Nyerere, Spice Islander na mengineyo, Fatihi. Tunajifunza kwamba ile ya kwanza, what were the failures? Watu walikwama wapi? Ilitokeaje? Kama ni same scenario, alafu kwa hiyo basi mtazama kama tukio hili lililotokea linafanana la MV Bukoba, then sasa sisi na MV Bukoba walipata failure hii na hii na hii, nyinyi mna correct zile failures, kwa hiyo ina maana uokozi wenu utakuwa ni mzuri zaidi. Lakini initial action taken kama tulivyosema, it has to be taken within 5 minutes baada ya kupata first information, kupata ile first notification within 5 minutes mwanze kucommunicate na shughuli ianze. Lakini speed with which initial action is taken, mmeichukua hiyo action kwa hatua gani? Ili baada ya haya maana yake muende kwenye zile stages sasa za search and rescue. Unaona? Alafu sasa kuna effective response. Hiyo effective response inategemea na well planned and closely coordinated large scale action. Kama mmepanga vizuri na mmecoordinate vizuri, maana coordinate ni hiyo mawasiliano. Fulani anafanya nini na fulani atafanya nini na huyu atafanya kitu gani, nani anasimamia. Mkicoordinate vizuri, maana yake kuna huyu mtu tunamuita search and rescue mission coordinator na kuna on scene coordinator au on scene commander. Huyu anakuwa shore, huyu anakuwa eneo la tukio. Sasa hawa wana link, lakini zile search patterns zinaandaliwa na huyu. Ndio maana tunasema mambo ya professionalism. Huyo ndio anaandaa. Kama watatumia expanding square search, yeye ndio anatengeneza zile coordinates. Of course si lazima awe yeye, anaweza kutuma ofisa wake, lakini yeye ndo atakayezitoa. Anamtumia huyo kwamba mko vyombo vingapi? Tuko vyombo vitano. Haya, kama mnatumia expanding square search au kama mnatumia nini, anataja zile coordinates, au kama ni sector search au ni parallel au creeping search, zote zile anawapa zile coordinates. Kwa hiyo wale wanaweka kwenye ECDIS zao, au kama ni chart, kwa zamani wanatumia chart au meli kama haina ECDIS, then wanaanza kwenda kwenye hiyo pattern ya kusearch. Unaona? Kwa hiyo hiyo inasaidia. Kama hakuna proper coordination, huyu anajiendea hivi na mwingine anaendea hivi, mnaweza kama mnakwenda mnaacha target nyuma. Unaona? Lakini use of resources, use resources from multiple sources or organizations. Usidepend on, mfano sisi tunategemea tu polisi na jeshi. Ndio maana wakati mwingine ndio tunakwama kwa ile maelezo ndio yatoa, kwa sababu wale nao wana utaratibu wao wa kikazi. Unaona? Sasa tukikuwa na multiple, mfano TPA atoe, nani atoe, nani atoe, au na TASAC ana vyake na hivi. Vile vya jeshi, baada ya kumaliza ile bureaucracy sasa ya utaratibu wao wa kijeshi, watakuja kutop up, watakuja kutusupport wakati sisi tayari tumeshaenda kwenye ground. Lakini kwa kutegemea hivi vya jeshi na polisi tu, we'll end up every time kuchelewa kuokoa watu, kwa sababu utaratibu wao ndio huo jinsi ulivyo, kwa sababu za kiusalama. Sasa kuna kitu tunaita distress phases. Distress phases. Kuna hii uncertainty phase, kuna alert phase na kuna distress phase. Sasa ukisema uncertainty phase, mfano kwenye ndege huwa kuna kitu wanaita flight plan. Sisi tunafanya passage planning, wale wana flight plan. Mfano anaruka labda kutoka D1, maana hapo departure point, mpaka D2, maana destination. Sasa humu njiani humu, hizi ni mandatory reporting points, labda pana VOR station hapa, pana VOR station pale, au equipment yote ile ambayo anayotumia. Sasa akifika hapa lazima aripoti. Katoka Dar es Salaam, akifika hapa anaripoti sehemu ya kwanza, alafu sehemu ya pili hapa ataripoti, then atafika destination yake. Akiingia hapa ataripoti kwenye control tower, wataenda wanapokezana mpaka aerodrome, mpaka anaenda kwenye kupaki kwenye ramp kabisa. Sasa ikitokea sasa amekuja akaripoti hapa, tuna expect labda baada ya dakika 45 ataripoti hapa. Dakika 45 zimefika, hajaripoti. 50 hajaripoti. 1 hour hajaripoti. Sasa hiyo ni uncertainty. Tayari tumesema huyu mara ya mwisho aliripoti hapa, na kwa speed na kozi alikuwa anakwenda, we expect hapa saa fulani angeripoti, lakini mpaka sasa zimeshapita dakika 15. Ikifika nusu saa hajaripoti, inabidi sasa mwanze kucoordinate namna ya kwanza kutafuta, kuuliza watu eneo lile ambalo mnahisi Na mtalizoom, mtafanya zooming tu ya hilo eneo kwamba huyu atakuwa between this point and this point, kwa sababu ilipaswa aripoti hapa na hajaripoti, ila hapa aliripoti. Kwa hiyo hawezi kuwa nyuma yao, maana yake atakuwa ni kati ya eneo hili hapa. Sasa mnafanya zooming ya hilo eneo, mwanze kujiandaa kumtafuta. Lakini kuna alert phase sasa. Hii tayari kuna taarifa fulani mtu anatoa, labda mwenyewe kasema mayday mayday au pan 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 au security security, that is an alert phase. Lakini kuna distress yenyewe sasa, tukio tayari limeshatokea na limeripotiwa, hilo sasa ambalo nini full scale kabisa hapa. Kwenye hizi mbili unaweza deploy all resources. Mfano hii ya kwanza unaweza, kwa sababu bado mko kwenye uncertainty, inawezekana radio yake tu mbovu, ila bado anakwenda, labda radio yake imeharibika, haitransmit. Kwa hiyo hamwezi mkadeploy full scale, lakini when it comes to a distress, maana sasa tayari mmeshajua hiki kitu kiko, chombo kiko kwenye matatizo. Kwa hiyo hizi flight plan zinawasaidia, maana anaeleza zile njia atakayopita. Kwa hiyo sasa wale watu wa search and rescue wanasema, na huyu watu wa tower watasema mara ya mwisho aliripoti hapa. Kwa hiyo very likely alitakiwa aripoti hapa, lakini muda umepita. Kwa hiyo atakuwa kati ya hapa na hapa. Lakini meli tuna known reports, ambapo katika known report huwa tunataja position tuliopo, course tunayokwenda, ETA yetu na vitu vya namna. Sasa tangu known, na hiyo known report ni proper, lakini kapteni mwenyewe huwa anapaswa every 6 hours lazima update office, lakini halazimishwi kwa sababu wakati mwingine anaweza kuwa kapumzika. Mwingine anaweza kumdesignate ofisa wa zamu. Ikifika saa 6 mfano, baada ya saa 6 kamili, next ni saa 12 jioni, anatuma tunaendelea vizuri, upepo uko hivi na hivi, ETA yetu update kama iko vile vile, ETA bado ime maintain au kama inabadilika kidogo ana update. Na saa 16 usiku hivyo hivyo, na saa 12 asubuhi, na then saa 6 kamili kama kawaida ile ya mchana. Kwa hiyo zile updates sasa ofisi na ile zinasaidia kwa mambo kama haya. Wasema mara ya mwisho tulipata taarifa yake saa 6 usiku, ya saa 12 asubuhi hatukupata. Tukajua labda yuko busy, lakini imefika saa 6 mchana hatujapata. Sasa watasema mara ya mwisho alisema hapa na alikuwa akienda kozi hii. Na hapa mpaka hapa hajatoa chochote, basi inawezekana huyu mtu kama kuzama kazamia eneo hili hapa. Au kama ni piracy au ni nini, wataweza kudiscuss na kuanza hatua za awali. Next kuna stages za search and rescue operation. Stages of search and rescue operations. Stage ya kwanza kabisa ni awareness. Hii awareness maana yake ndio hiyo alerting, kupata taarifa. Mtu kasema mayday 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 nini. Baada ya kupata hizo taarifa, nini kinafuata? Maana yake baada ya taarifa kuna initial action. Ukishapewa taarifa, maana yake initial action. Na tulishaeleza kule initial action ifanyike kwa haraka within 5 minutes mwe mmeanza. Halafu baada ya initial action next nini? Planning. Mmeshapata sasa hiyo initial action kwamba tunafanya nini? Sasa next ni planning. Kwa hiyo kwenye planning hapa including search patterns, search and rescue patterns ambazo mnaona mtafaa patterns mtafaa kutumia kama ni creeping search, kama creeping search pattern au kama ni expanding square search, expanding square search au kama ni parallel search au kama ni sector search. Hii sector search mara nyingi ni kama mtu man overboard ya mtu mmoja, inakuwa kama inaenda hivi inarudi hivi, kama triangle triangle fulani zinakuwa, ina maana mtu anakwenda hivi anarudi hivi anapita tena pale anarudi hivi namna hiyo, inakuwa hiyo ndio inaitwa sector search. Lakini sasa expanding mnaanza na zote zinaanzia kwenye datum position, lakini zile expanding unakuta imeanzia hapa ikaja hivi unakwenda hivi, ndio maana ikaitwa expanding. Lakini hapa na hapa panakuwa sawa, hapa na hapa panakuwa sawa, hapa na hapa panakuwa sawa. Kama hii ya kwanza ilikuwa ni 2, hii inafuata hii 2 na hii 2 inafuata, hii itakuwa 4 na hii 4 inafuata, hii itakuwa 8 na hii 8 hivyo. Ndio maana ikaitwa expanding square search. Lakini kuna kama ile creeping search ambao, lakini sasa hii mnakuwa mna combine. Hizi zote ni coordinates. Kuna waypoint hapa, kuna waypoint hapa, kuna waypoint hapa. Hizi zote ni coordinates hizi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kunataka element ya mtu kujua navigation. Hizi zote ni coordinates. Kwa hiyo meli zitapita hivi, alafu ndege sasa inakata hapa katikati. Kwa hiyo meli zinakuja hivi, zinakwenda hivi. Kwa hiyo moja kama imeanza hapa, inakuja pa ikiingia hapa. Kwa hiyo zinakuwa kuna stage tofauti. Unaweza kukuta meli iko hapa, nyingine iko hapa, kutegemea na idadi ya meli mlizonazo. Alafu ndege inakatisha katikati. Alafu hii track space hii mnaweza kuweka maili moja moja. Unaona?
Hii it can be any length, lakini hii mnaweza mkaweka labda maili moja moja. Kwa hiyo anakuja hivi, akifika hapa anakunja, alafu anakwenda tena hivi, anakunja, anarudi tena hivi, anakunja. Nia kama kuna chochote hapa katikati. Sasa ndege inapita hapa katikati, kwa maana kwamba kama nyinyi hamjakiona basi ndege inaweza ikakiona. Kwa hiyo katika upande wa planning, na ni pamoja kwenye planning hata na kuona mna deploy search and rescue unit za aina gani, kwa sababu mshapata kule kwenye information, mmejua weather condition ilivyo, kwamba unajua jamani, hapa tupeleke tagi, tukipeleka viboti vidogo hivi kwa weather ya nje havitoweza. Yote yanaingia katika planning. Nani na nani afanye nini, yanaingia katika planning. Na baada ya planning tunakuja transit. Ku transit huku ni ile deployment, ku deploy zile resources, kupeleka sasa. Ina maana kama tukio nyinyi mko hapa, ndio point ambayo mko point A, tukio liko point B hapa. Hii movement ya hapa mpaka hapa ndio tunaita transit. Mnaenda nyinyi. Halafu baada ya transit maana yake kitafuata ni location, imefika lile eneo la tukio. Location and rescue operation. Location and rescue operation. Lakini sasa kuna precaution mnapofika kwenye location, kwenye eneo. Lazima mfanye assessment. Kwanza you stop and assess the situation. Na nilieleza mwanzoni kama mtakumbuka. Labda chukulia mfano lile meli ni gas carrier na liko on fire. Liki explode ile gesi itakayotoka pale unajionaje? Hatoki mtu eneo lile lote. Unaona? Kwa hiyo ni lazima ustop na kuassess situation, and why assessing situation? You are looking for dangers. Look for dangers. Look for dangers. Zile vitu vya kukuhatarishia wewe usalama lazima uviangalie. Na make sure that the area is safe. You have to make sure that the area is safe. Make sure that the area is safe. Make sure that the area is safe. Iwe salama, isiwe lina uhatarishi. Na you have to make the area safe. Fanya eneo liwe salama. Wakati mwingine kutegemea na chombo ulichonacho. Suppose kuna victims wako pale baharini, watu wale ambao wahanga, lakini pana mawimbi makubwa sana. Sasa how do you make the area safe? Wewe chombo chako kama ni kikubwa, ukizunguka ukapita ukazunguka, una flatten zile waves. Una flatten zile waves, unapunguza, au unaweza ukawekea lee. Wakati unaendelea kwa sasa ukaweka lee upande huu, wao wakawa upande, wewe ukakaa upande wa weather, wao wakawa upande ule mwingine ambao uko calm kidogo. You make the area safe kwa ajili wale wahanga wasije kuathirika zaidi. And you assess the victims. Unafanya assessment ya wale victims. Assess the victims. Unajua kwa sababu ilitokea hii, kuna uokozi mmoja ulifanywa, wakati wanafanya ule uokozi, ile chombo iliyoenda kufanya uokozi yenyewe, wengine wakaanza kudhuriwa na propela za kile chombo, kwa sababu yule mtu alikwenda kama kapanic. Kwa sasa wakati anaenda lile eneo anasahau kama huku nyuma kuna watu, si watu wako scattered ziwani, wako scattered. Kwa hiyo anapoota cause propeller inakula mtu. Sasa ile, lakini ukianza kwa assess watu wametawanyika kiasi gani, upande gani wanaelekea, uende upande ambao ni safe ili usiweze kudhuru watu wengine. Ndio you have to assess the victims. Lakini pia unapo assess victims unaangalia walio hai. Sasa ukikimbilia kuokoa maiti wakati kuna mtu mwingine uhai wake unahitaji kuokolewa, maiti utaokoa mwisho. Kwa hiyo unapo assess, yule mzima toa, yule mzima toa, huyo ameshakufa, tutatoa baadaye, hivyo. Mnaokoa kwanza wale ambao wako hai, anaweza kuvaa life jacket tunamrushia, life ring anaweza kupokea unamrushia, namna hiyo. Una baada ya kuwafanyia assessment. Yule aliyekufa sasa mwishoni mnakusanya, mnafanya recovery. Lakini mwanze na rescuing, recovery iwe mwisho. You call for help if necessary. Call for help if necessary. Ukiona sasa wewe unaelemewa, ita msaada. Na mwisho sasa utafanya resuscitation, uta resuscitate, resuscitation. Utafanya resuscitation, uta resuscitate hao wagonjwa na kuwatibu kama kuwapa huduma ya kwanza. Tuseme uta provide first aid, labda tuseme lugha ya haraka haraka. Uta provide first aid kwa hao uliowapata katika hilo eneo. And then point ya mwisho unaenda for conclusion. Conclusion ni kuconclude hilo zoezi, kulifunga. Hamwezi mkafanya search and rescue mwaka mzima, hata kama wamekufa watu 5,000. Hamwezi kwa mwaka mzima nyinyi mnaendelea na search and rescue kwa sababu tuliambiwa watu 5,000 mpaka tuwapate wote, tumefanya mwaka mzima. Haiwezekani. Kwa hiyo Stage ya mwisho ni conclusion. Kuconclude ni kufunga, conclusion. Kufunga rasmi sasa hilo zoezi. Kwamba bana, sasa hapa ndio basi juhudi zetu zimeishia hapa. Inawezekana wengine wameshaliwa na mamba, hawapo. Kwa hiyo hata kama unaendelea kusearch unaweza kusiwaona. Hii ilikuwa ni stages za search and rescue. Lakini hizi distresses zote ziko termed kama zinaitwa, generally zinaitwa ni emergencies. Na hizi emergencies, wale wanaohusika na masuala haya ya issues za emergencies wanahitaji kuwa na maandalizi na zinahitaji kuwa timu za kudumu, isiwe zile za zimamoto kwamba imetokea tukio ndio unaanza kumpigia RPC, si mara OCD mara nani. Panatakiwa pawe pana timu za kudumu. Zile timu za kudumu maana yake zitaweza kufanya mazoezi, watawasiliana, watafanya vikao, watafanya exercise, watafanya nini, watafanya nini, zile timu za kudumu. Na kama mtu mmoja kahamishwa au katoka au kafanyaje, ina maana replacement yake iwe ni immediate, ili nafasi ile ambayo alikuwa anaitumikia mwenzie, yeye huyu aje aitumikie. Sasa kuna phases za emergency management. Always tunatakiwa tujiandae na hizi emergencies kabla hazijatokea. Tusisubiri zimetokea ndio tunajipanga. Kwa hiyo hatua ya kwanza huwa ni prevention. Prevention. Prevention ndio maana unakuta tunapata kama hizo warnings. Huwa tunapewa warnings kama za weather warnings. Huwa tunapewa kama weather broadcasting hizo tunatangaziwa. Jamani patakuwa pana 1 2 3. Sasa hivi tumepewa weather ya El Nino. Si warning tayari hiyo? Maana yake hapa ni prevention. Tunaimanage ile emergency. Tunaicontrol. To manage means to control. Kwa lugha nyingine tungesema phases of emergency control. Hizo disasters. Tumeshapewa warning, jamani kutakuwa kuna mvua kubwa za El Nino. Sasa maana yake ni nini? Kama maeneo yetu labda tumejenga nyumba karibu na mito, basi maana yake watu wajiandae kwa hilo. Lakini pili, tukichukulia mfano pale chini pale Jangwani. Jangwani pale ukipita sasa hivi pana zile katapila ziko pale. Karibia muda wote zinajitahidi kuweka vizuri ule mto, mfereji ule, ili maji yasi flood yakaenda yaka affect mpaka kule kwenye mwendo kasi na sehemu zingine. Wakati wa kiangazi watu wanachotaga mchanga mle. Kingetumika wakati wa kiangazi ikajengwa kabisa strong structures. Yani sasa pale tukafanya kipengele kinachofuata cha huku chini kipo cha mitigation. Tukafanya ile tunaita structural mitigation. Tukajenga strong structures, weka concrete kabisa zege ambayo maji hayabomoi. Ikawa kitu cha kudumu na yale makatapila tukayaondoa pale. Kwa sababu ukija kujumlisha hizo gharama. Alafu kama tutausurvey ule mto Msimbazi kuanzia huko ulikotokea Kisarawe mpaka kule Kisarawe huleti madhara kwa sababu umepita chini. Kisarawe iko juu sana. Hata ufladi maji labda yawe maji ya kiama ndio yanaweza lakini kwa maji haya ya kawaida hayawezi kufika. Maeneo yanayoanza kusumbua sumbua ni yepi? Ndio tuanzia kama ni Sukita probably. Kama kuanzia hapo Sukita tuje mpaka tupeleke baharini huko pale Slender Bridge. Tuna uwezo hasa tukitathmini pakapimwa kuanzia huko mpaka huko ni kilomita ngapi, kwa hizo gharama ambazo yale mavijiko yanaendelea kukaa pale. Halafu wakati wa kiangazi na sio wote watapigwa zege, portion na portion zile ambazo mto unasumbua mara nyingi kwenye kona, kwa sababu maji ndio yanapiga kwa nguvu yanavunja. Lakini pia tuka construct hata damu sehemu, tukajenga bwawa, na yale maji tuna divert kule kupunguza ile height. Halafu yale maji tukafanya irrigation, watu wakalima mchicha, wakalima mboga mboga. Lakini kuendelea kukaa yale for how long? Hilo sehemu ya kwanza. Lakini pili, pale pana bonde kama ilivyokaa hivi. Huku ni mapipa, huku fire. Kwa nini barabara isiinuliwe kutoka mapipa kaenda katua fire? Tukawa tumeiraise hapo. Pamoja na ule msingi nao kurekebishwa. Ikainuliwa. Kwa sababu sasa hivi mfano tumejikita barabara nchini sasa hivi zimekwenda vizuri sana, lakini tungeangalia maeneo korofi, na hili ni eneo kuu. Kwa sababu Magomeni pale mapipa chini pale pakishaletaga shida, the whole transport Dar es Salaam inakuwa ni tabu. Unaona mpaka kule unapopakilia mafusofuso yanapakilia Jangwani karibu na uwanja wa Yanga kule, yote yale hayawezi kufanya kazi zake. Kwa hiyo eneo hili barabara inuliwe, iunganishe point hii na point ile, na huu msingi maeneo korofi yawe reinforced, ndio prevention yenyewe na ndio mitigation yenyewe. Kwa hiyo ni mambo haya na tunaweza 100% tunaweza. Kwa sababu tumetumia gharama gani kujenga SGR? Tumetumia maana sasa hivi mfano, na ile eneo lina matatizo kabla mwendo kasi wa kwenda Mbagala haujajengwa, hili lipo lina shida zake. Na yale manani yalikuwepo makatapila. Lakini pia eneo la Gongo la Mboto, ile barabara ya mwendo kasi ya Gongo la Mboto imeanza kujengwa juzi, haikuwepo, lakini ile eneo bado lilikuwepo.
Kwa nini tumeprioritize kwenda kuweka ile ya Gongo la Mboto? Tusingeondoa kwanza hii shida ya main road inayounganisha eneo lingine na Dar es Salaam nzima? Nadhani serikali ina uwezo. Ina uwezo 100%, ina uwezo. Ila tu kuna vipengele tutavitaja, labda political will na prioritization ya mambo. Lakini ile eneo ni priority kwa sababu likijaa maji na zile miendokasi zote huwa zinakuwa affected pale, yale magari ya mwendokasi pale huwa yanajaa maji na yanashindwa kuoperate vizuri. Kwa hiyo prevention ni kitu muhimu. Prevention ni pamoja na hii ku reinforce huo mfereji uliopo. Lakini baada ya ku prevent, to mitigate. To prevent alafu to mitigate. Tunafanya mitigation. Mitigation ambayo tulishaitanguliza kuisema, kunaweza kuwa kuna structural mitigation ya kujenga. Mfano hata kama jengo lina mashaka liwekwe vizuri ili kuzuia hiyo, au liwekewe kingo, liwekewe nini, au ndio ya kujenga dams, yote ni ingia katika structure, kujenga mabwawa au kufanya reinforcement ya hizo kingo za kama ni mto kama ni nini. Lakini when it comes to kwenye marine ndio kama hivi kupewa hizo weather warning, lakini kumitigate ni pamoja na maana kumitigate ni kupunguza yale madhara, ni pamoja na kudeploy, kuna ni ku procure search and rescue units. Tuna mitigate ikitokea madhara, maana watu wataokolewa kwa haraka. Kumitigate ni pamoja na kujenga search and rescue centers. Hapa search and rescue units, SAR units, vitu vya kuokolea kama boti na nini, ni aina ya mitigation. Kujenga SAR centers, search and rescue centers, mfano Lake Victoria, zijengwe Lake Tanganyika, vijengwe Lake Nyasa. Lakini na huko baharini, mikoa ya coastline ziwekwe search and rescue centers ambazo sasa search and rescue centers ambazo zitakuwa equipped, search and rescue centers ambazo zina equipment. Equipment ni hizo rescue boats na vifaa vingine na timu. Tunaweza tukaengage, mfano tukawa tuna beach management unit, tuna watu wa marine police, tuna watu wachanganyike. Hili eneo letu linapitiwa na meli nyingi, lakini pia zile meli za kimataifa, lakini ziko meli local zinafanya kazi eneo, lakini kuna wavuvi wanafanya kazi baharini na maziwani na maeneo, wavuvi wadogo, wavuvi wakubwa, lakini kuna exploration ya oil and gas. Wale watu wote, kwani tumeshaona mara ngapi marigi yanalipuka au linaangushwa na weather? Wale watu bado wanataka search and rescue. Kwa hiyo we have all the reason kumitigate pamoja na kuweka search and rescue units, kuweka structural strengths kwenye mifereji na kadhalika kwa upande wa nchi kavu huko, kuanzisha search and rescue centers ziwepo, na ndio zile sasa na namba zao ziwepo, kila mtu ajue wa maeneo yale. Ina maana ikitokea tu issue, ukiactivate the whole system kuanzia makao makuu huku kote wanapata taarifa, eneo lile wanalivamia mara moja, boti zinakwenda. Kwa hiyo watu wengi wanaokolewa ndani ya muda mfupi kulikoni sasa hatuna center. Tukio likitokea, mtu wa Dar es Salaam labda ndio asafiri akacoordinate kule, anaweza akacoordinate akiwa Dar es Salaam, anajua ile eneo limetokea Mtwara, ana communicate na watu wa Mtwara pale, wakati nguvu nyingine ya kutoka Lindi au sehemu nyingine ikielekea, badala ya kuwa timu yote mpaka iruke kutoka Dar es Salaam, timu yote mpaka iruke kutoka CDMD na wapi, inakuwa bado kwenye mambo haya tunaendelea kuwa nyuma. Kwa hiyo mitigation ni pamoja na hata kutoa training ni aina fulani pia ya kumitigate, watu wawe wanaelewa ile ya kuwa na awareness ya masuala ya kujiokoa. Kingine ni preparedness. Tumejiandaje? Preparedness. How prepared we are? Preparedness including drills. Tunafanya mazoezi, tunafanya exercises. Drill ni ndogo, exercise ni large scale. Drill mnaweza mkawa ni unit yenu, lakini exercise sasa mkawa combine na watu wengine large scale. Tunafanya? Je, tuna procure vifaa? Kununua vifaa pia ni katika maandalizi. Tuna procure hizo SAR units. Are we maintaining? Hii kununua, je, are we maintaining vile vibovu tunavi maintain? Unaona, yote haya ni katika namna ya kujiandaa. Halafu baada ya preparedness tuna response sasa. Namna ya ku response, namna ya kwenda kwenye hilo tukio. Hili pia linataka mazoezi. Mna simulate, mnaweka simulations. Ikitokea tukio kama hili eneo fulani, watu muone mkiactivate ile search and rescue system yenu, how fast watu wanaweza kwenda, wanaweza kwenda kwa muda gani wakafika ndani ya tukio, kwa sababu kwenye deployment ya hizi tunaambiwa kwamba isizidi 90 minutes, yani kutoka pale vyombo vinapotokea vya uokozi mpaka kufika eneo la tukio isizidi 90 minutes.
Na organization au mobilization ya zile search and rescue gears isizidi half an hour, kwa maana ya tukio lote lisizidi masaa 2, hata kama liwe umbali gani, isizidi masaa 2. Lakini sasa sisi ukiangalia kwenye historia, kwanza matukio mengi yametokea karibu. Ukiangalia MV Bukoba imezama na mji wanauona, Spice Islander imezama na mji wanauona, Skedit imezama na mji wanauona, MV Nyerere imezama na mji wanauona. Yaani karibia zote matukio makubwa yaliyotokea very close na mji, lakini what happens? Precision yao imeanguka na watu wanapaona pale. Lakini kwa hii response inachukua muda kwa sababu ile readiness, preparedness, ile nani afanye nini, nani ana coordinate, nani anamwamrisha nani, na nani anafanya kitu gani, na kifaa gani kiko dedicated. Mfano tunatumia vifaa vya jeshi na polisi. Kule kule jeshi na polisi wange dedicate hiki kitatumika kwa kinaweza kaendelea na matumizi mengine, lakini ikitokea search and rescue, kiache operation ile kiingie kwenye search and rescue immediately. Yaani ile command ikiwa imeshatoka ipo standing order, kama standing order ina maana hata wale walioko zamu, kama kuna ofisa wa zamu ameingia, anajua kabisa in case of ni tukipigiwa tu simu na namba yao iwepo. Ikipigwa tu simu ngome, basi mtu anajua kabisa kwamba ni chombo kimezama, ana dispatch moja kwa moja kile chombo ambacho wamesha kidesignate na kinakusanyika na hawa timu nyingine ya kiraia, wanapigiana simu, wanakaa, wana jump kwa kile chombo, wanaenda. Kwa hiyo ina hasten ile process wakati tukijiandaa kuwa na hizo search and rescue unit sasa ambazo very designated, ambayo hili ni jukumu la TASAC, jukumu lake TASAC. Lakini hata department hiyo DMD nao, kwa sababu kama mna kitengo cha disaster management lazima muwe na equipment pia za ku arrest masuala yanapotokea kama haya. Lakini mwisho tuna hiki kipengele cha response, alafu mwisho tuna kipengele cha rescue stroke recovery. Tulishakielezea vizuri sana. Ku rescue ni kuokoa watu walio hai na ku recover miili au property, unaweza ukarecover miili na property. Hizi ni phases za emergency management au emergency control. Kwa hiyo tukiwa tuna prevent, tunazuia visitokee, lakini pia tunapunguza madhara ya kama kitatokea, basi tupunguze angalau madhara. Tunayapunguzaje? Tuwe tuna search and rescue units za kutosha, tuwe tuna search and rescue centers tuziestablish kwenye maziwa yetu yote, kwa sababu yote ni navigable hayo. Tanganyika, Nyasa, Victoria ni navigable. Kuna vyombo viko kule na kuna miradi mikubwa inaendelea, na hata nimeona tangazo tena Mheshimiwa Profesa Mbarawa ana sign mkataba some few days to come, nadhani kesho, kesho kutwa, wa kujengesha meli huko Tanganyika na Lake Victoria, meli za mizigo. Ina maana fleet inaongezeka. Lakini sasa bado kwa search and rescue hatuko active sana. Sasa zile shughuli zote, hata hizi international vessels zinakuja, wakati mwingine zinakuja kwa cross fingers. Wengine wanaweza kukuta mameli, makampuni mengine yakawa yanaogopa kuja kusema sasa kule ikitokea meli yangu ina distress, watu wangu wataokolewa na nini? Si wanaona history, tukio linatokea, watu wanapoteza maisha wengi, lakini response ile inakuwa. Kwa hiyo unakuta hivi vitu tunapovi establish, tukiishi hivi, emergency nyingi zitakuwa zikitokea zinakuwa arrested within shortest possible time. Tuende sasa kwenye principles. Ziko principle 8, hizi phase ziko 5. Principles za emergency management. Yule emergency manager au ule mfumo hapa unahusu ama emergency manager mwenyewe au ule mfumo search and rescue system, ule mfumo unatakiwa ufate principles zipi kuwa more effective. Principles of emergency management ziko 8, lakini ya kwanza inahusu kuwa comprehensive. Huo mfumo uwe comprehensive. Comprehensive. Kwa comprehensive maana yake nini? Utake into consideration or take into account all hazards. Lazima uangalie hazards zote kama ikitokea emergency hivi, what are the possible, what are the probable hazards. Uangalie all phases. Mfumo uangalie all stakeholders. Nani anahusika? Stakeholders. Nani anahusika katika kitu gani? Emergency iko katika phase gani? Nani anahusika katika kitu gani? Na pia iangalie all impacts. Iangalie all impacts relevant to the disaster. Je, hii disaster kama itaendelea hivi ina impact gani ama katika uchumi, katika nchi, katika maisha ya watu? Lazima iangaliwe. Hiki ni kipengele cha kwanza. It has to be the system, the search and rescue system. It has to be comprehensive. Huo mfumo wenyewe wa kumanage au wa uokozi Uwe comprehensive kwa maana utake into account vitu hivi tulivyovitaja. Lakini the second thing, lazima uwe progressive. Progressive maana yake nini? Uweze kupredict, uweze kuanticipate future disasters. Kwa progressive maana yake anticipate future disasters and take preventive and preparatory measures. Hapa maana yake uweze kuanticipate, utabiri, uweze kuanticipate future disasters. Na una anticipate vipi? Mfano, ndio maana tukatangaziwa kuna El Nino itakuja si mwezi fulani. Hiyo ni sasa nyinyi mnaanza kuanticipate. Au kuna ile mazoea, mfano kila mwezi fulani kuna kuwaga kuna mvua za aina fulani au kuna cyclone au kuna nini. Mna anticipate kwamba ikifika kipindi fulani mara nyingi miezi hii mara nyingi kuna kwa hivi, kwa sababu vipo vielelezo vya kueleza namna hiyo. Kwa hiyo mna anticipate, kwa hiyo you anticipate future disasters and take, ukisha anticipate and take preventive and preparatory, za kuzuia na za maandalizi, preparatory measures. Ukisha anticipate, kwa hiyo inakuwa progressive, una anticipate na kuchukua hatua inayostahili. Lakini it has to be risk driven. Mfumo ule lazima uwe risk driven. It has to be risk driven. Kwa risk driven maana yake ufanye zile hazard analysis kama zitakuwepo, useme kama ikitokea hazard fulani itakuwaje, na pia ufanye risk analysis, lakini pia ufanye impact analysis. Ufanye hazard analysis kwamba unapotaka kwenda kule, what are the probable hazards, na ikitokea nitaimitigate vipi. Pia kuna riski gani katika hili kuendea jambo hili, in case ikija kutokea hii riski ikoje, economically, labda socially, politically, vyote tunaviangalia. Lakini pia impact yake ni nini, hili jambo likiachwa liende vile au tusipotake preventive measures au preparatory measures mapema, what are the impact either to the economy, to the people, to the government, to whatever. Kwa hiyo ni muhimu pia hiyo system yako iwe ina take care ya riski ambazo zilizopo. Lakini pia na hivyo unavifanya wakati unapotaka kuassign priorities pamoja na resources. Nataka kupeleka, nataka kipi kianze, kipi kifuate, lakini nitumie vifaa gani? Lazima uangalie hii. Kama nikitumia boti ndogo itazama, kwa sababu mawimbi yatakuwa labda makubwa au vitu vya namna. Lakini the next thing, it has to be integrated. Maana yake kuwa integrated, the first thing iwe integrated, ihusishe, iwe mtambuka. Integrated. Maana yake to integrate you ensure unity of forces, uweze kuunganisha nguvu na taasisi zingine. So you ensure unity of efforts among all levels of government and all elements of community. Kwa hiyo inahusu kuunite unity of efforts kati ya serikali na taasisi zingine katika swala hilo la uokozi. Na kingine, it has to be collaborative. This was number 5. Collaborative. Collaborative. Maana yake you create, ina maana hapa u create relationship kati ya individuals, kati ya organizations, uwe kuna mahusiano bora katika kufikia uokozi uende vizuri. Lakini pili, number 6, kuna iwe coordinated. It has to be coordinated. That's why you have a coordination team. It has to be coordinated. The system has to be coordinated. Coordinate maana yake sasa kuhusisha, yani unaunganisha taasisi mbalimbali, unaunganisha kama ni centers, kama ni watu kutoka taasisi tofauti tofauti. Ndio maana ya coordinate, ina maana kwa kuratibu. Inataka iwe na uratibu, maana yake ku synchronize activities, ndio maana ya kuratibu, synchronize hizo activities, search and rescue activities unazisynchronize, kwa sababu kama tulivyosema tumetaja wahusika wengi, kuna DMD, kuna TASAC, kuna nani. You have to synchronize, otherwise msipo synchronize, huyu anaenda kivyake, huyu anaenda kivyake, huyu anaenda kivyake, at the end of the day mtatumia resources nyingi na mnaweza msifanikisha hata kuokoa maisha ya watu.
Na number 7, the system has to be flexible. Why flexible? Kwa sababu disasters hazilingani. Uwe flexible, mfano imetokea disaster, lakini disaster ile ni tofauti na zile ambazo umezoea kuziona. Sasa lazima hata ile plan yenu iende tofauti. Mfano nyinyi muda mara nyingi mmezoea labda vyombo meli ndio zinazama. Leo limedondoka li Boeing 74. Ndege kubwa limedondoka. Unafikiri handling yake itakuwa sawa na kuzama baji? It has to be different. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta ile system yenu, search and rescue system yenu iwe flexible, iendane na tukio. Au mfano ni volcanic action. Kama kuna volcano ime erupt sasa hivi, magma yale matope ya moto yakaflow, yakavuruga vijiji, yakaua watu, yakafanyaje? Unafikiri response yake itakuwa sawa na disaster ya majini? It has to be different. Kwa hiyo ndio hiyo flexibility kwamba iendane na tukio lenyewe jinsi lilivyo. Lakini the last one ni inatakiwa kuwe pia na, baada ya flexibility, kuwe na professionalism, kuwe kuna professionalism ambayo inarudi kama tulivyozungumza kwenye darasa letu la kwanza. Maana yake ni nini? Hii inakwenda na training, watu watrainiwa kuhusu masuala ya search and rescue, inakwenda na experience. Kuna watu wana uzoefu kwenye haya mambo. Unaona? Kwa hiyo ni lazima. Huwezi ukamchukua mtu ambaye hajawahi kufanya search and rescue hata siku moja. Hata kama yuko TASAC, hajawahi kufanya hata siku moja, ukamweka yeye ndio, kwa sababu tunatokea kwenye mamlaka, basi ukamwambia wewe ndio utasimamia hiyo. Hataweza, ataishia kuharibu the whole thing na kuwavuruga watu. Kwa hiyo hivi ndio tunasema principles of emergency management ziko 8 na kama tulivyozieleza. Baada ya kueleza hayo, tuna challenges ambazo zinatukabili. Maana yake kuna vipengele viwili tumebakisha. Kuna challenges pamoja na way forward, kwamba changamoto gani tumekuwa tukikutana nazo kwa masuala ya search and rescue in Tanzania, tukizungumzia Tanzania in particular na hasa mass rescue operation. Maana yake vile vya watu wachache wachache viboti vimezama ni nyingi, lakini hata zile kubwa zinazotokea, challenges. What are the challenges? Challenges sio nyingi sana, lakini ukizichambua zinaweza zikawa nyingi. Kwanza, inadequacy of legislations. Tulizungumzia hapa inadequacy of legislations, kwa maana ya hizo policies na regulations. Visipokuwepo hivi vitu, hata ule msukumo wa kiserikali unakuwa priority yake inakuwa sio kubwa sana. Lakini hiyo ni ya kwanza. Ya pili, lack of designated SAR units. Hatuna designated search and rescue units. Yaani vyombo vilivyotengwa rasmi kabisa kikawa marked, hiki ni cha search and rescue. Hatuna. Vingi ni vile tunaomba msaada kwenye majeshi yetu, wanatusaidia. Sasa ukikutana na wenyewe nao na changamoto fulani, ndio hapo sasa inakuwa. Kwa hiyo hatuna designated search and rescue units. Lakini pia hatuna equipped, lack of equipped search and rescue centers. Hatuna vituo vile vya ambavyo viko equipped. Tuna MRCC tu hapa ambayo iko zaidi kwenye communication, na yenyewe kazi yake ni coordinate, ndio kazi yake, lakini haina boti. Unaona, haina boti. Kwa hiyo hatuna equipped search and rescue centers, hatuna. Panatakiwa kuwepo na kituo. Mfano ukienda Bukoba kiwepo, Mwanza kiwepo, Musoma kiwepo, around Lake Victoria, ukienda Kigoma si Kibondo wapi, ukija huku Tanga, Mtwara, Dar es Salaam hivi ziwepo zile center with equipment. Hatuna. Lakini lack of professionalism. Je, watu wanapata training proper? Shida hiyo, masuala ya training. Lakini ya tano, kuna existence of confusion among responsible organizations. Existence of confusion among responsible organizations. Ndio nakuta DMD kwa waziri mkuu, kuna TASAC MRCC, kuna ARCC ya TCAA, kuna Fire and Rescue. Humo kuna mwingiliano fulani ambao wakati mwingine unaleta confusion inapotokea tukio. Nani awe wa kwanza kupewa taarifa na nani afanye nini? Hapo pana changamoto, inabidi mambo fulani yawekwe sawa. Lakini kuna lack of political will.
Nimesema political will hapo bado haijawa sawa kwa sababu ATC ilikuta imeshakuwa almost finished. Lakini with the political will tuna ndege ngapi sasa hivi? Na zingine mpya zinaendelea kuja kwa sababu political will imeingia pale. Ile Dreamliner moja tu kuinunua inatosha kununua search and rescue units sio chini ya 500. Thamani ya ile Dreamliner moja inatosha kununua search and rescue units, viboti vya kuokolea vile zaidi ya 500. Na centers ukajenga. Unaona? Lakini willingness yetu bado, I'm 100% sure leo serikali ikitamka inataka boti kadhaa za search and rescue zitakuwepo kesho. I'm 100, sina shaka na hilo. Kwa miradi mikubwa ambayo tumefanya ikiwemo ya kufufua ATC, ya mabwawa ya Nyerere, ya SG nani, ya SGR na kujenga mameli ziwani kule. Limeli kama MV Mwanza hapa kazi tu lina thamani gani? So much biz. Na zingine sasa hivi Profesa Mbarawa anaenda kusaini mkataba. Kila limeli moja tu ni search and rescue units ngapi? Kwa hiyo political willingness pale tu ndio ina lack. Tukiweka hiyo then we are done. Lakini lack of public or community awareness. Hapo unakuta mtu anampeleka mwanae kusoma Feza Boys au International School of Tanganyika au Heaven of Peace ile ya pale Kunduchi, ambapo ada haipungui $10,000 kwa mwaka, lakini hampeleki mwanae kujifunza PST DMI, akajua survival gears zinavaliwaje in case of emergency tunaposafiri majini au ndege imeanguka majini najiokoaje. Na nikakosa kwa wiki moja 250,000, $100, lakini anatoa $10,000 kumpeleka mwanae shule, lakini hatoi kumfundisha angalau moto na PST. Ukijumlisha vyote 400,000, 400,000 is less than $200, less than $200, lakini anatoa $10,000 kumsomesha mtoto wake elimu ile. Lakini mioto inatokea majumbani, watu wanafia ndani, hatunui hata fire extinguisher ndani. Kumbe ungewafundisha survival, kuwafundisha na kuzima moto. Hata moto ukitokea anajua anatumiaje fire extinguisher. Ukiwa umeokoa maisha yake, unamjaza elimu na maisha yake ya uhai wake uangalie. Kwa hiyo bado kuna hiyo hapa, bado taasisi kama DMI na TASAC waweke vipindi kwenye TV kuelimisha watu. Hizi elimu watu wasisome za survival, sio asome tu kwa ajili ya kufanya ubaharia, no. Mimi niliona issue mfano ya Kizimkazi. Walienda waheshimiwa wengi na wengi tulikuwa tukiwabeba na boti zetu. Sasa nilikuwa nikiangalia sasa hawa waheshimiwa ikitokea disaster hapa, do they know even how to, unaona eh? Hawawezi kufahamu. Lakini je, waheshimiwa wangapi wamekuja kufanya survival at sea hapa? Hakuna hata mmoja, sijawahi kumuona. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo kitu iwepo katika mtu anajifunza kupiga silaha. Wengi wanajua, waheshimiwa wengi wanajua kupiga bastola, kutetea maisha yake kwa akivamiwa. Lakini hii bahari ambayo imetuzunguka na wengine wanaishi huko huko Zanzibar na hivi na wanasafiri, lakini hawafanyi. Kwa hiyo hii awareness hii bado tunahitaji, kwa sababu unapokuja kusoma kwa survival hapa utafundishwa hizo distress zinatokeaje, ikitokea hivi life flight inashushwaje, unaingiaje na vitu kama hivyo vinasaidia. Lakini na hii bureaucratic chain of command ambayo tulizungumza, kwa sababu most of the time sisi tunatumia vifaa vya majeshi na kule nako kuna chain of command, huyu ambiwe yule, yule ambiwe yule, ndio ile MV Zura ikachukua masaa 16 na iko Kimbiji. Unaona, ikachukua masaa 16 na iko Kimbiji kwa sababu ya mfumo kama huu. Hii ilikuwa ni la mwisho upande wa challenges. Lakini sasa way forward. Ukiwa na challenges lazima uwe na way forward. Kifanyike nini? Sasa kifanyike nini ni kinyume cha haya. Sasa huu tunatoa ushauri. Public ielewe, isikie. Ukimpeleka mwanao fedha, hata wale wanaopeleka shule za serikali. Kwani ukitoa 400,000 kuokoa maisha ya mwanao kuna dhambi? Kama unaweza ukamnunua smartphone, ukamnunulia smartphone ya 500,000, 600,000. Au mkeo unamnunulia smartphone ya milioni 1, lakini huendi kumfundisha kuokoa maisha yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukajipanga navyo tu. Kwa hiyo to expedite hizi nani kwenye hizi way forward, way forward. One, to expedite, tuharakishe, to expedite hizo legislations zetu, mfano kama hizo regulations pamoja na hizo policies. Lakini pili, to establish search and rescue centers. To establish search and rescue centers plus na hizo equipment tuziwekee na hizo SAR units, tununue search and rescue units. Tunaweza, mimi na uhakika 100% tunaweza. Kwa haya miradi ambayo serikali yetu inafanya, inaweza kwa zaidi ya 150% kununua search and rescue. Kama nilivyotaja, Dreamliner moja unanunua zaidi ya search and rescue 500, na hiyo ni minimum. You can buy even 1,000 plus, kutegemea tunataka vya thamani gani. Kwa nani? Kwa hiyo tunaweza. Hili tusiseme hatuwezi, tunaweza 100%. Tunaweza. Tumejenga hospitali ngapi? Kwa ghafla tu. Mama anaenda anatembelea sehemu, akifika pale haya anatoa bei ngapi hospitali ijengwe.
We can do the same kama political willingness, tununue hizo search and rescue units, lakini to provide training na to carry out drills. To provide training and carry out drills. Carry out drills and exercises. Vifanywe sana kwa hao ambao kama ni DMD au ni nani, wale ambao wanahusika na search and rescue, mazoezi yawe ya kutosha. Tena scheduled kabisa. Kama mwezi Machi kuna exercise lazima ifanyike. Kama ni drills kila mwezi, kila mwezi lazima, yani budget, lazima budget ziwekwe katika mambo haya. Tunaweka budget kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye maisha ya watu lazima budget iwekwe. Vile vile tunavyowathamini kuwajengea barabara nzuri na nini na mameli tunawajengea. Haya mameli yakipata distress wanaokolewaje? Tuwajengee mameli na tuwawekee utaratibu ikitokea. Maana hivi kama tulivyosema, distress ni unforeseen. It can happen, haitegemewi, lakini inaweza kutokea. Kwa hiyo sasa tuwawekee wale wanaohusika basi wafanye mazoezi, wapate training, lakini wafanye mazoezi pamoja na drills za kutosha ili kuimarisha ile awareness there. Lakini pia kujoin efforts. Join efforts. Ina maana kati ya DMD au TASAC kuna MRCC yao, kama ARCC wale wa au tuseme nini tunaita TCAA na ARCC yao, watu wa zimamoto. Na hao watu wa zimamoto ni watu muhimu sana, lakini sasa watakuwa wanakwama kwa hawana expertise ya masuala ya maritime. Kwa hiyo wale watu wa search and rescue, wale wa fire and rescue wachukuliwe baadhi yao wapewe training ya masuala ya maritime. Tunajua wanao divers, lakini ile maritime expertise wao wawepo. Na maana mfano pale katika MRC ule mnara ule, miongoni mwa watch keepers wanaotakiwa kuwepo pale, basi pafanyike utaratibu hata watu wa search and rescue, wa fire and rescue wafundishwe na wenyewe waweze kukaa pale. Ina maana sasa kama pana mwakilishi kutoka Navy, pana mwakilishi kutoka TASAC, pana mwakilishi kutoka Zimamoto, ina maana Zimamoto anaweza kalink hata na ofisi ya waziri mkuu na kadhalika. Inapotokea issue wale wana communicate na wale wahusika wao. Kwa hiyo inaweza ile mobilization inakuwa nyepesi. Lakini pia to encourage society, jamii, tuwa encourage, tuwaelimishe on survival training. On survival training. Mambo ya ukimwi, semina zilikuwa nyingi sana. Ndio maana mpaka hata katoto kadogo sasa hivi kanaelewa ukimwi ni nini. Kwa sababu publicity, makampuni ya simu yanatangaza, serikali kila kiongozi anayesimama anatangaza. Ilivyokuwa COVID hivyo hivyo, kila kiongozi akisimama, vaeni maski, naweni mikono, vaeni. We have to do the same on this. To encourage familia zetu mambo ya survival training na masuala ya uzimaji moto, wajue na tuwe na fire extinguishers majumbani kupunguza baadhi ya hazards. Kwa hiyo society yenyewe nayo iwe encourage katika mambo kama hayo. Lakini mwisho, to streamline ile chain of command. Hata kama vifaa tunavitoa majeshini, pawekwe utaratibu fulani kwamba jamani, sasa sisi kama nchi hatuna vifaa zaidi ya kutegemea majeshini. Kwa hiyo kule majeshini wa dedicate kama hiki chombo kitakuwa kinasaidia kwa search and rescue, na hizo timu ambazo zimeungwa kwa ajili ya, zimeandaliwa kwa ajili ya kufanya search and rescue, wengine ni raia. Kwa hiyo chombo kile ambacho wanakidedicate, basi ile procedure ya kukirelease utaratibu wake uwe mwepesi. Ina maana akipata taarifa yule mhusika aambiwe wewe moja kwa moja utaripoti labda kwa ofisa wa zamu ambaye yuko Ngome au wapi, dispatch. Yaani pawe na utaratibu, pitia wale wenzako wanaenda. Kwa hiyo tukifanya haya yanaweza kidogo, kwa sababu tulizosema ni kwamba kinachosaidia kuokoa maisha kwanza, the speed with which the plan is effected. Kwa hiyo kama ile action, initial action taken kwa speed ndogo, planning imefanywa kwa speed ndogo, ile response kwa speed ndogo, maana yake maisha ya watu mengi, mengi yatapotea kuliko kuokoa. Kwa hiyo kwa leo, baada ya kusema haya, niseme tu kwamba somo letu kwa leo tunafungia hapa. Cha msingi tu ni kwamba sote ambao tunahusika kwa namna moja, watunga sera, wanahusika search and rescue, majeshi yetu na sisi wenyewe kama jamii, wote tuone hili jambo ni la muhimu, kwa sababu tukiangalia majanga yaliyotokea, mfano kama Spice Islander na kadhalika, familia nyingi sana ziliguswa za kuondokewa na wapendwa wao na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri tukajipanga na mambo haya kama tunavyojipanga na mambo mengine, kama tunavyojiandaa na school fees za watoto. Mtoto kabla hajafunga shule ushajiandaa na school fees ya term ijayo. Basi hivyo hivyo tujiandae na masuala haya, na kuwe kuna haja basi ya hizi taasisi tulizozitaja hapa wakae jointly sasa, waone kwa pamoja wanafanya nini, nani anatakiwa apewe taarifa for the first time, Of course MRCC kwa masuala ya melini wanajua wana communicate na TAWA na TAWA na link na MRCC, lakini generally kama nchi basi nani anatakiwa aripotiwe for the first time inapotokea tukio na nani wa kwanza kwenda kurespond? Vitu kama hivi ni vizuri hizo kanuni zikaandaliwa na hizo teams zikawa identified, ili yanapotokea matukio kama haya basi ile response time iwe ni ya haraka na kuweza kuokoa maisha ya watu wengi. Asanteni sana. Captain Konsi Mgawe kwa mara nyingine tena, bye bye.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtrading Company, ni matumaini yetu leo umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na search and rescue and mass rescue operation. Vitu vingi umejifunza ambavyo vitakusaidia hapo mbele kwa wale ambao ni wanafunzi mabaharia, ambao kwa wale ambao sio mabaharia vile vile, na kwa viongozi mbalimbali ambao wanafuatilia vipindi vyetu vya Safiri Salama na Merikebu. Ni matumaini yetu katika kipindi chetu umejifunza mambo mengi. Mtaalamu wetu alizungumzia aina mbalimbali za distress, ukaziona aina za distress, akazungumzia pia challenges ambazo zina face masuala ya search and rescue. Lakini sio hilo tu, mtaalamu wetu pia akazungumzia effective communication, akazungumzia swala lingine initial action, alizungumzia objectives za search and rescue, alizungumzia pia objectives zake umeziona, lakini pia akatoa tena way forward. Way forward ni kitu gani uliona pale way forward ambazo zimetolewa. Ndugu mtazamaji, tunasema kwamba hatuna mengi katika kipindi chetu cha Safiri Salama Merikebu. Kama umependa kipindi chetu, usisahau kubonyeza like, hakikisha unabonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja. Karibu.